Rais Jakaya Kikwete ameliagiza Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kuelekeza nguvu katika vyanzo vikuu vya ajali kwa kuanzisha mfumo wa ukaguzi wa magari kisasa ili kuepuka vitendo vya rushwa, kupunguza kiwango cha ajali nchini. Mwandishi wetu Hassan Hashim aliyeko Tanga anaarifu zaidi.
Agizo hilo amelitoa wakati akihutubia wananchi katika ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya usalama barabarani inayofanyika kitaifa mkoani Tanga. Amesema mfumo wa sasa ambao unaruhusu askari kufanya makubaliano na dereva unatoa mwanya kwa kushamiri wa vitendo vya rushwa na kusababisha ongezeko la ajali nchini.
Kuanzisha mfumo wa kuweka alama kwenye leseni za madereva ili kuondoa madereva wanaokithiri kwa kukiuka sheria na kuwafungia kuendesha vyombo vya usafiri wale wanaoonyesha kusudi. Weka points tu, na siku hizi wanapata kitambulisho cha taifa rahisi kweli. Unaweka points, unaingiza tu kwenye. Tatu, kupendekeza marekebisho ya sheria pale wanapoona kuna upungufu. Nasema msikae kunung'unika, sheria hazitoshi, sheria hazitoshi. Sema usikike, semeni sheria zina matatizo gani, zina upungufu gani.
Kikwete ameongeza kuwa iwapo kila mtu atatimiza wajibu wake katika suala la udhibiti wa usalama barabarani na kuchukua hatua, tatizo la ajali nchini litapungua.
Katika mnyororo huu wa wajibu tutaweza kuepusha ajali nyingi na hivyo kuokoa maisha ya watu, kunusuru watu wasipate vilema na kuokoa mali zisiharibiwe. Wananchi, hatuna budi kubadili namna tunavyoliangalia swala la usalama barabarani. Narudia kusema kwamba tusichukulie kwamba swala hili ni jukumu la kikosi cha usalama barabarani peke yake. Lazima tubadili msimamo huo na kuiona kwamba hili ni jambo linalotuhusu sisi sote.
Awali akimkaribisha Rais, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Pereira Silima amesema baraza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali limeweka mkakati wa kudhibiti vitendo vinavyosababisha ajali za barabarani.
Kwa kuwa makosa ya kibinadamu ndiyo yanaongoza katika kuchangia ajali nyingi za barabarani, Baraza la Taifa la Usalama Barabarani likishirikiana na Kikosi cha Polisi cha Usalama Barabarani pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani tumekuwa na mikakati mbalimbali katika kukabiliana na ajali hizo.
Serikalini. Hiki kwani kilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha baraza tangu liundwe. Kutokana na hali hiyo ya kukata katika baraza, mipango na utekelezaji mikakati yetu imekuwa ikikwama mwaka hadi mwaka. Tunaomba kufafanuliwe katika hili.